Suleiman ibn Mahran maarufu kwa Amash, mwalimu wake akiitwa Ibrahimu an-Nakhai, naye alikuwa a'war. A'war mwenye jicho moja, yani haoni vizuri pia na yeye anatumia jicho moja. Kwa mwalimu ana jicho moja, mwanafunzi ni mzito wa kuona. Na mara nyingi walikuwa wanaandamana mtu na mwanafunzi wake. Anasimulia Ibn al-Jawzi katika kitabu chake Al-Muntazim, anasema siku moja wawili hawa waliandamana, anasema yatawajjahani nahwa jami'il Kufa, wametoka lengo lao wanakwenda kuswali katika msikiti mkubwa pale Kufa wa Ijumaa. Wameandamana mtu na mwalimu wake au mtu na mwanafunzi wake. Ibrahimu an-Nakhai A'war akamwambia Suleiman ibn Mahran A'mash, akamwambia madharra, unasemaje mwanafunzi wangu? Lau akhadhta tariqan wa akhadhtu akhara, chukua barabara yako, chukua njia yako na mimi nichukue yangu, tusiende thunaiya, tusije tukaandamana mimi na wewe kwa pamoja. Wewe chukua njia, mimi nachukua ya kwangu. Kwa nini? Anasema hatta la yarana sufahau al-Kufa, sufahau hadha albalad, kuna vijana katika mji huu wakija wakituona mimi na wewe, naogopa kitu kimoja, sayaquluna, watasema a'war yaqudu a'mash. Tizama, kipofu anamuongoza asiyeona. Fayaghtabunana, wakisema maneno hayo watakuwa wanatusengenya. Fayathamun, wakitusengenya watapata dhambi za bure. Mwalimu anaogopa asije akawapatisha watu dhambi, yani akawa yeye ndo sababu ya watu kupata dhambi, asije akapita pahala akasababisha dhambi kwa watu. Yeye hana kosa, mtakokuwa na kosa ni nyinyi mliomsengenya. Sasa anashughulishwa na nini yeye? Lakini hizi huwa ni daraja za watu waliofikia katika uchamungu. Pia huwa hawataki kukusababishia wewe hata kitu kidogo kitakachokudhuru, hata kama yeye atanufaika kwa madhara yako wewe, lakini hapendi kukudhuru wewe kwa chochote, kwa sababu amesoma yale mafunzo ya Bwana Mtume, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi.